Kariuki, ubashiri wako pengine leo usiku?
Man City huenda wakawapiga Real Madrid na hata huenda wakafika kwenye fainali.
Man City. Haya, twende katika mchuano wa pili. Bayern Munich wapo nyumbani dhidi ya Arsenal. Tuangalie mfumo wanaotumia Bayern Munich. Anapendelea kuutumia Bayern Munich kwa haraka haraka kwa sababu ya muda.
Bayern. Aha.
Harry Kane.
4-2-3-1. Huyu ndio jamaa ambaye huenda akawasaidia wana Bayern sana kabisa.
Manake anataka kuwaliza majamaa wa Arsenal.
Na unajua pia anataka kuwafurahisha majamaa wa Tottenham Hotspur, kwa sababu unajua pia kuna ile mechi ya Tottenham na Arsenal
Na nyinyi wa Manchester United pia. Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
kwa kiwango. Alafu pia huyu Harry Kane, utakumbuka alisema kwamba anatumai kwamba atawafurahisha hata fans wa Tottenham.
Karibu nyonge na mate.
Lakini nafikiria mfumo huu uko sawa sana na nafikiria ulichotengeneza hapa ni Bayern wamiliki mpira kisha wamtafute Kane. Na unajua Musiala huwa mzuri sana na pia Müller. Na huyu jamaa ndio sana sana huibeba Bayern.
Alafu kichwa kona kule nini, wana wachezaji
Kabisa. Ehe, huyu naye kuzuia na pia Kimmich mzuri sana.
Kuna uzoefu hapa.
Na uzo, kabisa. Alafu utakumbuka huyu ni mchezaji ambaye walimuendea sana Bayern wakati alisemekana labda anaweza ingia Manchester United na akasemwa sana, lakini Bayern wakamwendea moja kwa moja na amewasaidia sana msimu huu Kimmich.
Tuangalie Arsenal kwa haraka haraka, nani yupo? Tuangalie mfumo wa formation hii ya Arsenal. Tererere, Haya, waonaje? 4-3-3.
4-3-3, ukilinganisha na mfumo huo wa 4-2-31, nafikiria ni mfumo mzuri wako ugenini, na ndio nikataka kusema huu mfumo huwa mzuri sana kwa Arsenali wakati wako nyumbani, kwa sababu mashabiki wanawatia moyo sana.
Wapo ugenini wajua.
Na Odegaard nafikiria hii iko sawa sana kwa sababu Jorginho ana experience nzuri sana.
Hapa, hapa, hapa.
Hapa iko sawa sana. Jorginho ana experience nzuri sana ya kutuliza, atatuliza ile pressure pale kwenye safu ya kati. Ukiangalia umeweka ile nyingine 4-2-3-1, kumaanisha kwamba Bayern kidogo pale kwenye safu ya kati wanaweza kuwa wasumbufu. Kwa hivyo Jorginho atatuliza. Odegaard creative sana.
Mabao yanatoka wapi hapa? Mabao.
Mabao sana sana nafikiria amefanya vizuri kumtumia Kai Havertz kama false nine, na
Hajamtumia mimi tu ndio na ubashiri wangu kwamba huenda.
au kwa ubashiri wako nafikiria anafaa mtumie kama false nine, kwa sababu wakati ametumika kama false nine hapa Havertz amezalisha sana.
Ni Mjerumani pia wajua.
Kabisa.
Atakuwa nyumbani kule.
Atakuwa nyumbani, kwa hivyo na ndio maana Müller akamwambia tunakusubiri. Martinelli ni vizuri ameanza naye, lakini ni vizuri umeamua aanze naye. Lakini nafikiria ningemwanza Trossard. Lakini sasa ningemwanza Trossard, Havertz ningemuondoa hapa. Kwa hivyo ingekuwa kidogo inatatiza tatiza, lakini iko sawa.
Ningemuondoa.
Saka huenda akafunga ili kujaribu kurejesha ile confidence ama kujaribu kuondoa ile dhana kwamba alijiangusha msimu wa kwanza.
Sasa tuangalie rekodi ya Arsenal ugenini katika hatua ya robo finali. Si nzuri sana aswa ugenini.
Haijakuwa nzuri sana. Aha.
Sijui kama ipo hiyo rekodi ya ugenini ya Arsenal. Wazungumziaje? Angalia rekodi yao bwana. Ugenini michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya.
Big,
Wanapofika mkombo ule wa robo finali ugenini mambo si mazuri sana. Angalia, hawajashinda mchuano wote, wametoka sare mara 4, wamepoteza mara ngapi?
Sare wamepoteza mara 4.
Haya, unaona
Kwa hivyo kwa mechi 8 hawajapata lolote. Yani hawajaweza kupita pale kwenye
Wasemaje sasa?
leo wana kibarua. Nilikuwa nikizungumza na mmoja wa shabiki wa Arsenal pale, mwenyewe anasema kwamba kaka
Kaka Injendi ama mhariri wetu Kizito na Mlanda?
hapana, Kizito yeye amesema amesha qualify.
Bwana, mbona haraka sana bwana.
Nikamwambia haijachezwa.
Amesalimu amri haraka bwana.
Wakaniambia anaitwa nani? Shadrack Miti.
Sisi oh, Shadrack Miti.
Akanieleza kwamba asilimia mwalimu Shadrack amesema asilimia 98 Arsenal wanaenda nyumbani.
Mwalimu Shadrack Miti.
Lakini nikamwambia Shisia bado hajakubali matokeo ilivyo.
Na Shisia Wasilwa? Kaka Injendi hawazungumzi.
Hawazungumzi. Kwa sababu
Namwambia Patrick Injendi, Injendi vipi leo Arsenal bwana tulale ama tu vipi?
hapa tu wacha kwanza nishughulikie maswala.
Oh, Arsenal chana mimi bwana. Mimi na produce bulletin yangu. Yaani hawana raha. Newsroom school leo haina raha. Kwani hawajiamini?
Unajua ni kwa nini karibu niseme Mkangai kwa kuzoea kule kumwita Mkangai. Lakini Hassan, unajua ni kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa na nafasi nzuri sana Arsenali nyumbani.
Naam. Nyumbani, nyumbani.
Walikuwa na asilimia kubwa sana, angalau hata wangeweza kutoka na ushindi ili wakuje angalau Kwa Bayern watafute bao moja hivi wazuie, lakini sasa the fact that ilitoka sare ya 2-2 na Bayern hawakuwa na wale mashabiki
Na Bayern pia hawapo msimu huu bro, Bayern hawapo bana.
na hawapo pia Bayern. Utakumbuka wakicheza na Manchester United, kama siku Manchester United kuchukulia kimzaha mzaha, labda wakapata kupigwa 4-3, ilikuwa 4-3 nafikiria mechi ya kwanza. Lakini Arsenali walikuwa na nafasi nzuri sana walipokuwa Emirates, kwa sababu ukiwa nyumbani unachukua ile advantage. Hata hivyo hapa ugenini, kwa sababu wamekuwa na squad nzuri, natumai kwamba labda wataweza kujituma. Wasipojituma basi wasubiri msimu ujao.
Wajua wakishindwa kesho hatuna bulletin.
Nani atakuja?
Injendi atakuja kazi kweli?
Alafu na Shisia saa 1 saa 10 hamna bullet.
Na shisha. Pale mtazamaji, hii leo punda afe lakini mzigo ufike. Bayern Munich wapo nyumbani dhidi ya Arsenal, alafu Manchester City pia wapo katika ugawa wa Etihad dhidi ya Real Madrid.
Pike.
Kumbuka kwamba michuano hii miwili wametoshana nguvu mabao 2-2 na mabao 3-3 katika mchuano huu wa pili. Kwa hivyo kwa vyovyote vile lazima mshindi apatikane ndiposa atie gol katika mkombo ule wa nusu finali.
Alafu pia Arsenal iwapo watapita, huenda wakampata Man City.
Muda umeisha. Ukapata Man City. Wacha tuende tukampatie motisha angalau kaka Injendi bana.
Yupo ama ameelekea?
Tuende chumba cha habari labda jamaa.
Twende tumtafute.